Habari ya mchana ndugu wanahabari, karibuni sana. Tumewaita hapa, tuna jambo letu moja la muhimu sana ambalo tulitamani tuweze kuwaeleza ili nanyi mlifikishe kwa Watanzania. Majina yangu naitwa Zakayo Shushu, ni mwandaaji wa project ambayo leo rasmi tutaizindua hapa na tutawaeleza, ambayo inakwenda kwa jina la Top 30 Under 30 CEOs Award. Labda nieleze kwa kifupi Top 30 Under 30 CEOs Award na maybe kwa nini tumeamua kuja na kitu kama hichi. Top 30 Under 30 CEOs Award, hizi ni tuzo mahususi kabisa kwa ajili ya kuwatambua au kutambua mchango, juhudi pamoja na nguvu ambazo zimewekwa na vijana wenzetu wa Kitanzania na East Africa kwa ujumla katika biashara, katika kampuni zao, katika taasisi. Kwa hiyo tumeona ni vyema kuweza kuwatambua watu ambao wameweza kufanyika kuwa chachu ya kutengeneza ajira badala ya kuwa sehemu ya walalamikaji kama walivyo wengi kwa sababu ya ishu ya ajira. Dhimu yetu au moto wetu wa mwaka huu kwenye hii tuzo ya Top 30 Under 30 CEOs Award inasema is turning job seekers into job creators. Yaani maana yake tunataka tubadilishe ule mfumo wa watu kutafuta ajira, tutengeneze mfumo wa watu kutengeneza ajira kwa watu wengine. Kwa hiyo kwa sababu wapo watu wachache ambao ni vijana wenzetu, tena wapo kwenye rika na umri ambao kwa wingi sana ndo watafuta ajira wenyewe, ndio maana tumesema under 30. Wameamua kutengeneza mfumo au kutengeneza kampuni ama biashara ambazo zinakwenda kuajiri vijana wenzao na kuajiri wa Tanzania na wa East Africa kwa ujumla. Kwa hiyo tumeona sasa kama kuna moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye ni kuwatambua, kutambua nguvu zao, kutambua juhudi zao na kuwa recognize kwa Watanzania na wana East Africa kwa ujumla, waweze kufahamu kitu walichokifanya vijana wenzao ama watoto wao ama watu wengine, ili kuweza kuona pia umuhimu wa wao kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo tumeandaa tuzo hizi na tunatamani kila mmoja wetu ambaye anaona anafika vile vigezo ambavyo tumeviweka ikiwemo cha umri kwa chini ya umri wa miaka 30, basi ashiriki kikamilifu. Na ndani ya tuzo hizi kuna vitu vingi sana ambavyo tumeviandaa kwa ajili yao. Tumeita top 30, lakini kwetu ile 30 ina maana kubwa sana. Tumezungumza 30 tukiwa tunamaanisha pia tumeandaa fursa kubwa 30 kwa ajili ya vijana wote ambao watashinda zile tuzo za CEOs Award Top 30 Under 30. Lakini pia tumeita 30 tukiwa tunamaanisha kwamba tutakuwa tuna washindi 30 tu. Kwa hiyo ni top 30 kwa maana ya wale bora 30 kwenye categories, kwenye nyanja mbalimbali, nyanja ya teknolojia, kilimo, masuala ya uchumi, masuala mbalimbali ya ubunifu na uwekezaji na mambo mengine mengi. Pita kwenye mtandao yetu pamoja na mfumo rasmi ambao tumeuandaa, nafikiri pia wengine watauelezea hapa, utakuta tayari tumekuwekea zile categories ama nyanja zote 30 ambazo zitakuwa na washindi 30 kutoka East Africa. Hizi ni tuzo ambazo zitakuwa zinahusisha nchi zote za Afrika Mashariki, kwa maana ya Kenya, Uganda, Tanzania ambao ndo tuseme ndo nyumbani waanzilishi, Rwanda na Burundi. Kwa hiyo natamani sana vijana wenzangu tuweze kushiriki kwenye tuzo hizi kwa sababu kutakuwa kuna faida na manufaa mengi ambayo mtakwenda kuyapata kupitia tuzo hizi. Labda kwa uchache niseme baadhi ya faida ambazo utazipata. Moja kati ya faida ambayo utaipata, kwanza tutaweza kukupa nafasi ya wewe kuweza bidhaa yako, huduma yako, biashara yako au kampuni yako kuweza kuifika kimataifa zaidi, sababu tutakutambulisha kimataifa, kwa maana tutakufanyia global promotion. Tayari tuna partners wa kimataifa, tuna watu mbalimbali, tuna wadau mbalimbali ambao kimsingi tayari tumeshaingia nao makubaliano ya kuja kuwabeba na kuwasaidia na kuwasukuma zaidi kuweza kufikia malengo yao, wale 30 bora wa Afrika Mashariki ambao watakuwa wamefanya vizuri wakiwa na umri huo chini ya miaka 30. Kwa hiyo kiufupi ni hivyo. Naomba nikaribishe na wenzangu watazungumza, alafu baada ya hapo pia tutamkaribisha pia mlezi wetu naye atakuja kuzungumza baadaye.
Naitwa Elizabeth Mshana, mimi ni project coordinator kutoka taasisi ya Young CEO Roundtable Africa. Kama alivyokuwa amezungumza kiongozi wangu kwa utambulisho huu mdogo wa tuzo hizi za Top 30 Under 30 CEO Awards, mimi niko hapa kuelezea namna ambavyo awamu tulizonazo kwenye kujipigia kura, kujinominate mpaka kufikia siku ya kilele. Na shughuli yetu hii ama project yetu hii ipo kwenye awamu kuu nne. Awamu ya kwanza ni awamu ya kujinominate. Wewe unaweza kujinominate ama ukamnominate mtu. Hiyo ndio awamu ya kwanza na ndio awamu ya msingi sana, na ina vipengele 30. Kigezo kikubwa ni uwe na umri chini ya miaka 30, usiwe na 31. 30 kushuka chini. Na vipengele ni hivyo 30, tutakuwa na washindi 30 tu. Kwa hiyo tunawakaribisha kutembelea tovuti yetu ya www.youngceort.or.tz. Kipengele cha pili ni kipengele cha voting. Ukishajinominate hapo, sisi pamoja na judges wetu tutaangalia wale watu ambao wanaweza kuvuka kipengele cha kwanza cha kutajwa na kwenda kuwa wawania tuzo kabisa. Kwa hiyo kila kipengele watapatikana watu kadhaa, aidha watano, 10, kulingana na ambavyo sisi tutajiridhisha kuona kwamba kweli mnamiliki biashara ama chapa tofauti. Sio unaanzisha, unamiliki na umeajiri watu mmoja, wawili, kwa sababu ndio malengo yetu, kama ambavyo mzungumzaji aliyepita amesema lengo na theme yetu kuu ya tuzo hizi. Kwa hiyo hatua ya pili ni hiyo hatua ya nomination. Hatua ya tatu ni hatua ya sherehe ama kilele cha tuzo hizo, siku ambayo tutawatangaza rasmi wale washindi wetu 30 wa kila kategori ambayo ipo. Hiyo ni hatua ya tatu. Hatua ya nne ni after event. Tunazo fursa nyingi tulizowaandalia hawa vijana 30 ambao watakuwa wameibuka vinara kwenye hivyo vipengele vyetu. Zipo fursa nyingi. Tutakuwa na mojawapo ya mentorship program ambazo tutazifanya kwa ajili yao, ili hizi tuzo tutakazowapa basi zisiishie tu kuwa tuzo za kupiga picha. Hapana, ziende zikazae matunda mazuri kwenye jamii ili waweze kuwa mabalozi wetu wazuri, kwa sababu walikuwa hawaonekani. Na sisi, mimi pia niko under 30 na wenzangu wote walioko hapa kasoro mlezi. Wote sisi tuko kwenye huo mwamvuli na tunaelewa changamoto ambazo kijana aliyoko chini ya umri wa miaka 30 anakutana nazo kwenye kuipambania ndoto yake. Kwa hiyo sisi tumesimama kama mabalozi wenu, tunaomba msituangushe kwenye kujinominate. Kama unajiona wewe hauwezi, mnominate rafiki yako ambaye unadhani yeye anaweza kufanya vizuri na kuwa balozi mzuri kwa kuwashika mikono watu wengine wote. Karibuni sana. Tunapatikana kwenye mitandao yetu ya kijamii. Hii link ya website iko kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram na Facebook kwa jina hilo hilo la Young CEO Roundtable Africa. Asante.
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Kisa Mwakibinga, na kama walivyotangulia Zakayo na Eliza kuzungumza kuhusu nini ambacho kinahusika kabisa na tuzo zetu hizi za Young CEO, za Top 30 Under 30 Young CEO Awards. Na Zakayo anaanza kuzungumzia kuhusu kutambulika. Hiyo ni faida ya kwanza. Nimekuja kuzungumza kuhusu faida nyingine ambazo zinahusika na mtu ambaye anaenda kushiriki kwenye hizi tuzo. Faida nyingine ni kutangaza biashara yako ulimwenguni au kazi unaoifanya kwenye ulimwengu, kwa sababu kama alivyosema Zakayo, hatupo tu Tanzania, tumeamua kwenda East Africa. Kwa kama tunaenda East Africa inamaanisha kwamba kila anayekuwa anashiriki au atakuwa ni mshiriki katika tuzo yetu ataenda kwenda East Africa. Kwa hiyo kama una soko East Africa itakusaidia kufika East Africa. Na nchi zetu za East Africa tunajua sasa hivi mambo ni mengi, utandawazi ni mkubwa, unaweza ukawa Tanzania lakini pia kwa communicate na mtu ambaye yuko nchi za jirani. Lakini pia utapata uwezo wa kumfikia mtu wako mteja unayetaka kwa ajili ya huduma au bidhaa yako kiurahisi sana, kwa sababu utakuwa umeshajulikana. Kitu kingine ambacho ni kizuri kabisa ni uaminifu kwa wateja. Watu wengi wanafanya biashara inakuwa ni au kazi inakuwa ni sintofahamu nyingi sana kwa sababu hawajulikani. Na si ajabu wamejipeleka kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa sababu kuna sintofahamu nyingi pia kwenye mitandao ya kijamii inamfanya yule mtu kuto kumfikia. Si ajabu yuko Kenya ameona huduma yake Tanzania ya mtu ambaye ameshiriki, lakini kabla hajashiriki ilikuwa akiangalia anaona kama kuna uongo hivi. Lakini tunapoenda kumrecognize yule mtu Inampa chansi kubwa sana ya watu ambao walikuwa wanamuona bila kumuamini wakamwamini pia. Lakini pia kitu kikubwa kwenye kazi tunazozifanya ni brand. Ataenda kuijenga na kuikuza brand yake kwa sababu ataingia kwenye ulimwengu wa ushindani. Kwa hiyo itabidi kila wakati anapokaa awaze kubadilika, na the way unapobadilika ndio the way ambayo brand yako inazidi kukua. Kitu kingine pia ni uaminifu kama nilivyosema kwa wateja, lakini kikubwa na kizuri sana aligusia Eliza, hiki ni kuhusu mentorship. Katika washiriki wote 30 atakayeshinda, kila mtu atakayepewa tuzo hao 30, kila mmoja tutamkabidhi mentor ambaye atakuwa anamlea. Na tunajua kabisa tumeanza biashara wengi, wengi tumesucceed na wengi tupo kwenye social media, tumeenda hadi Afrika, wengine wameenda duniani, lakini kwa sababu ya kutokuwa na nidhamu biashara zikafa au kazi zikafa. Kwa hiyo mentor yuko pale, ndio maana sisi tuna mentor wetu hapa. Kwa sababu bila kuwa na mentor, mtu ambaye anajua sisi tulipo, yani anatuelewa sisi tulipo sasa hivi. Kwa hiyo huyu ambaye atakayeenda kushiriki atakuwa na mtu ambaye anaelewa struggle zake, anaelewa nini amwambie. Na uzuri wa mentor, akikwambia hiki ni kibaya, mara nyingi unamuelewa kuliko ukiambiwa na ndugu au rafiki. Kwa hiyo tutaenda kukupa mentor ambaye atakuwa na wewe katika njia zote na katika hatua zote za mafanikio yako. Kwa hiyo hizo ndo faida kwa yule ambaye atakayeenda kushiriki katika awards hizi na atakayeenda kushinda pia. Karibuni.
Mimi naitwa Shigongo Eric, ni mkurugenzi wa kampuni ya Global Publishers na ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ni mlezi wa Zakayo, ni mentor, ni mtu ambaye na guide ya vijana na organization yao. Awali kabisa walikuwa na kitu kinaitwa Chuo Life, na Chuo Life ikaja kuzaa Young CEOs Roundtable, na baadaye imeendelea kuzaa product nyingi nyingi, na sasa wanakuja na kitu kinaitwa Young Under 30 CEOs sio Award. Kwa mimi niko hapa kama mlezi wao, kama mtu ambaye nasafiri nao pamoja kwenye hii safari. Sasa kwanza niwashukuru sana kunipa privilege, bahati ya kuwa mlezi wao na kuwashuhudia wakiwa wanakuwa kutoka hatua moja hadi nyingine. Naona kwangu mimi ni upendeleo ambao wamenipatia, na nawapongeza sana kwa sababu wamekuwa ni vijana wa Kitanzania ambao wanahangaika kila siku kutafuta kiti kwenye meza. Kwa hiyo nakupongeza sana Zakayo na timu yako yote. Sasa niko hapa leo kama kuwasisitizia vijana wa Kitanzania wale ambao wameanza biashara, wale ambao wako kwenye mapambano ya ujasiriamali kwa namna yoyote ile, wale ambao wameshaanza kupiga hatua, wao wenyewe wajinominate au wanominatiwe na watu wengine. Iko sababu kubwa sana ya kutambuliwa. Mara nyingi ukiwa unafanya jambo alafu hutambuliwi, huwa inakuvunja sana moyo. Lakini mtu akifanya jambo alafu akatambuliwa, inamtia nguvu ya kuendelea kufanya zaidi bila kuvunjika moyo. Na unapotambuliwa, unawatia moyo wengine ambao walikuwa wanaona jambo hilo haliwezekani au walikuwa wanasita kufanya, na wao waweze kusema kwamba kama fulani alifanya na akatambuliwa, hata mimi naweza nikafanya nikatambuliwa. Mwisho wa siku binadamu wote na juhudi zetu zote tunataka recognition. Tunataka tu kutambuliwa kwamba upo, umetoa mchango kwenye jamii yako. Kwa hiyo kinachofanywa na timu nzima ya CEO Roundtable na Chuo Life kuwatambua wenzao, vijana wenzao chini ya miaka 30 ni kitu kizuri sana. Tena basi imevuka mpaka imeenda Afrika Mashariki. Mimi najisikia vizuri na so proud kwamba wamefanya jambo jema. Lakini kuwatambua watu ambao wanapambana kila siku. Kuna vijana wengi mno Tanzania wanapambana kila siku waweze, nasema nyinyi wenyewe kutoboa, sio? Kila siku.
Lakini unapambana kila siku alafu watu kama hawakuoni vile. Unakuruka kara nyingi lakini watu kama hawakuoni. Inavunja moyo, unaweza ukaamua kuacha. Lakini mtu akikutambua tu kwamba fulani bin fulani amefanya jambo jema katika jamii yetu kwenye eneo fulani, alafu kapewa kitu cha kwenda nacho nyumbani, kitu cha kufanyia lamination, ukakiweka kwenye ukuta, ina maana kubwa sana kwenye struggle ya kutafuta maisha. Mimi huwa natoa mfano kwamba hii ni karatasi tu hii. Lakini karatasi hii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akiandika tu hivi, mimi Samia Suluhu Hassan namtambua Eric Shigongo amefanya jambo, amesaidia nchi yetu kufanya hivi na hivi, karatasi hii. Alafu akanipa. Yaani nikitoka pale Ikulu nakimbia mara moja kwenye stationery. Nataka ipigwe kitu fulani juu, yani ifanywe lamination, si ndio? Alafu naenda kuitundika kwenye ukuta. Kila siku nakuwa naiangalia. It's an inspiration, sio? Lakini ni karatasi, wala sio dhahabu, ni karatasi tu. Lakini kila siku nitakuwa nikiona natamani kuendelea kufanya kazi zaidi. Nikitaka kuchoka nakumbuka kwamba kuna watu wanaotambua mchango wangu, naendelea kufanya kazi zaidi. Kwa hiyo swala la kuwa recognize watu, swala la kuwatambua watu na michango yao ni jambo la muhimu sana kwenye nchi yoyote ile. Watu wametoa michango mingi sana kwenye taifa letu. Kuna watu wamesacrifice maisha yao kwenye jeshi, watu wamesacrifice maisha yao kwenye uuguzi, kutibu wagonjwa, si ndio? Kuna walimu wametufundisha sisi toka primary school mpaka, lakini pengine hawa wanasubiri kutambuliwa tu kidogo. Yaani atambuliwe ili aendelee kufanya kazi kila siku na kuendelea kutumikia nchi yake. Wakati mwingine sio mshahara, wakati mwingine sio posho, wakati mwingine recognition na watu kuku appreciate kwa kile ambacho unakifanya kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo mimi nataka kuwapongeza sana Zakayo na timu yote nzima kwa kazi hiyo wanaoifanya ya kuwatambua wenzao ambao wametoa mchango kwenye taifa lao. Jambo hili ni jambo jema sana. Na niwaombe Watanzania wote wanaonisikiliza ya kwamba washiriki kwenye mchakato huu. Kama unamfahamu mtu yoyote mahali popote ndani na nje ya nchi yetu, katika nchi za Afrika Mashariki, unamfahamu mtu ambaye amefanya jambo jema, amekuza biashara yake, amehangaika nayo mpaka imekuwa, unamfahamu, si hatumfahamu, mtaje. Wako wengine vijijini huko, lakini wamefanya biashara zimekuwa vijijini, wameajiri wenzao, sio? Mtaje. Popote ambapo unamjua, yuko Mbeya, yuko Arusha, yuko Buchosa, yuko popote kule, sio? Mtaje. Utakuwa umesaidia sana kumtambulisha huyo mtu kwenye ulimwengu. Lakini kama wewe unafikiri kwamba wewe umeshafanya kitu, umeajiri wenzako, jitaje. Baadaye utashirikishwa na wenzako, watu watafanya votes nadhani, utapigwa kura, utapata kura, watapatikana watu ambao watashinda watu 30 kama sikosei. Watapewa tuzo, lakini watapata faida nyingi nyingi wamezungumza wenzangu waliotangulia. Kwa mimi ninachowaomba Watanzania wenzangu wanaonisikiliza, mtaje mtu yoyote popote alipo ambaye amekishafanya jambo jema kwenye maeneo ya ujasiriamali akaajiri wenzake kwenye eneo lote, kwenye categories tofauti tofauti ambazo ziko pale, mtaje. Na kama wewe umefanya na watu hawataki kutambua, sawa, jitaje. Unajua duniani hapo unaweza ukasubiri utajwe ukafa hujatajwa. Kwa hiyo watu wengine jitaje tu mwenyewe, bana, mimi na kampuni yangu nimeajiri wawili, jitaje, si ndio? Kwa hiyo profile yako ile itakutambulisha duniani. Watu watasema, Johnson amefanya 1 2 3. Nataka kuambia Watanzania, kuna vijana wengi wamefanya mambo makubwa sana kwenye taifa hili, kwenye technology kwa mfano, lakini hakuna mtu anayewatambua. Nyinyi hapo wote kuna mtu unamfahamu ameshagundua kitu, unamfahamu mahali fulani, amegundua kitu kijana mwenzako, lakini hakuna mtu anayemtambua. Ni wakati wa kuwatambua vijana wetu sasa na kuwaweka juu waweze kuonekana, na kwa kuonekana kuna milango mingine itafanya nini? Itafunguka kwenda kwenye hatua mbalimbali, hata za kupata funds za kuweza kuendeleza idea zao na kukuza kampuni zao. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.